Azungumze, kabla Lishenga azungumze, kwa sababu Cleo anatoka hapa Wangaland, nataka nimpatie nafasi amzungumzie kwanza.
Asante. Asante, asante. Asante sana. Asante sana. Haya. Mumias oye! Mumias oye! Mimi ndio Sifuna. Mimi leo nimekuja hapa, mnajua mara kwa mara adui ya Mluya imekuwa Mluya mwenyewe. Mwenzako akipata, wewe unasikia vibaya. Jirani yako akijenga nyumba ya permanent, unapeleka yeye kwa mganga, unaroga kabla aingie ndani. Mimi nimesema uongozi wa vijana wa Luhya tunataka tumalize hiyo kasumba ya uwivu. Mimi Cleophas Wahungu Malala na hapa ya kwamba nitasimama na Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Ni Sifuna amekuja kutubeba, si wa mama, si vijana, si wakongwe.
Leo hii mimi nashukuru vijana wetu wote wa Luhya. Nashukuru Mheshimiwa Natembeya, nashukuru baba yangu Mheshimiwa Khalwale, nashukuru Osotsi, nashukuru Lishenga na kina Jack Wamboka, na washukuru kwa kuweka umoja wa Luhya. Mimi nawaomba tafadhali, hii Western Region tunataka tutangaze taarifa maalum ya kwamba sisi hapa Western Region hatutaruhusu huyo William Ruto akuje hapa achukue kura hata moja ya huyu. Hatutaruhusu. Na sisi tumesema tukishafunga Western Region yote, na ningependa mnisikie Osotsi, sisi jamii ya Waluhya hatuwezi fanya Edwin Sifuna akuwe president sisi peke yetu. Ni lazima tutafutie Edwin Sifuna marafiki wa kutoka kule nje. Mimi mnajua vizuri sana, mimi ndio deputy party leader wa chama cha DCP. Mimi ndio deputy wa Riggy G. Mumeona vile Riggy G amefunga ile mlima. Mliona Ol Kalou? Mimi leo Rigathi Gachagua amenituma na taarifa maalum. Niseme nisiseme? Nitoboe sitoboe? Rigathi Gachagua ana kura karibu milioni 7 kwa mfuko yake. Amenituma niambie jamii ya Mulembe kwamba mwaka wa 2002 ilikuwa uhusiano kati ya kijana Wamalwa na Kibaki ndio tukapata uongozi wa nchi hii. In 2007 unakumbuka Mwai Kibaki alikuwa na Moody Awori. Riggy G amenituma leo niambie wakazi wa Mumias kwamba yeye Rigathi Gachagua ako tayari kufanya kazi na kuunga Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ e mũciĩ, ũtũmaga mũndũ
Mimi nauliza, wangapi wanapongeza Riggy G kwa masuala hayo? Sasa Mheshimiwa Osotsi, ukiona mimi nimekaa na huyo Riggy G, mimi sio mjinga. Mimi natafutia bro wangu kura. So hiyo maneno ya kusema ati mzima mzima, mimi niko ndani ya Sifuna hata kuliko wewe. Mimi nitaunga Sifuna mkono 100 kwa 100. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, Your Excellency, najua hujazoea hiyo jina. Your Excellency sir, Your Excellency sir, mimi naomba tafadhali Wakati ya maandamano William Ruto alipiga risasi, vijana wengi walikufa sana.
Unaniona vizuri?
Hapa Mumias vijana wetu walikufa. Juzi amesema anaenda kucompensate zile familia za wale watoto ambao walikuwa wamepigwa risasi wakakufa. Mpaka leo hajalipa pesa yoyote. Nasikia anapanga kulipa milioni 3 3. Mimi nimekubali William Ruto, lipa hizo familia, lakini tunataka ukimaliza kulipa hao familia, kama utalipa milioni 3 3, mimi Cleophas Wahungu Malala nitapeana namba yako ya M-Pesa. Hawa watu wa Kenya wakuchangia shilingi moja moja ifike milioni 3, pia yeye atupatie mtoto wake tuue, tuone kama hiyo pesa inatosha. Niseme nisiseme? Nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Harambee! Na mwisho, mimi naomba tafadhali, mimi nikishikilia Edwin Sifuna pale juu, jameni, hii kiti ya gavana naombako tafadhali, mtanisaidia? Mtanipatia? Wangapi wanasema Cleo Malala for governor, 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 governor? Sasa wewe Jack Wamboka, hiyo maneno yako ya suti, wewe mwenyewe hujavaa suti unasema mambo ya suti. Wewe enda panga Bumula. Hapa Kakamega Cleophas Wahungu Malala atapanga mambo ya Kakamega. Si ndio? So Jack, usiingilie mambo ya nyumbani tafadhali. Kaa pale Bumula, nitakuja kukula ugali kwako. Siasa ya Kakamega wachana nayo. Sasa mimi nataka tuunge mkono safari ya ndugu yangu. Na mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wa Kakamega wote. Hata baba yangu Boni Khalwale, I am ready to work with you. I am your son. Wewe wakati nilikuwa class 4 ulikuwa unanitibu kama daktari. Wakati nilifika class 6 ulikuwa tayari kwa bunge. Sasa uniachie hii tafadhali, si ndio? Aniachie asiniachie? Asante sana. Ningependa kukaribisha Mheshimiwa Brian Lishenga.
Asante sana Mumias. Harambee! Mheshimiwa Rais Edwin Watenya Sifuna, nataka kuongea na rais. Mimi ni kijana ya hapa Mumias. Niangalie hivi. Asante sana Mheshimiwa Rais, ningependa kusema hivi. Daktari Brian Lishenga ni kijana ya hapa Mumias. Mimi natoka hapa, boma yangu iko hapa Bulanda. Si mnajua namna hiyo? Kwa hivyo rais, nataka kuongea kama seneta mtarajiwa wa kaunti ya Kakamega. Niseme nisiseme? Wakati ninatembea hapa Mumias, watu wa Mumias,
Watatu peke yake. Watatu.
saidia hiyo. Asante sana Mheshimiwa Rais, wakati ninatembea hapa Mumias, watu wa Mumias wananiambia yule jamaa ambaye ako na factory ya miwa hapa Mumias, tafadhali tafadhali hapo tafadhali, yule jamaa ambaye ako na factory hapa Mumias, bei ya kukata miwa ambayo amewekea wakulima wa Mumias iko juu sana. Wakulima wa Mumias hawapati faida kwa hiyo mimea ya miwa. Sisi tunataka siku 100, siku 100 ukiwa rais wa Kenya, ule jamaa amepewa factory hapa aondolewe, tuingishe wakulima wa Mumias wenyewe waendeshe tingatinga yao. Jambo la pili, wamama wa Mumias wananiambia SHA ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Wamama wa Mumias wananiambia SHA ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida. Wanasema yule ambaye aliondoa Linda Mama, William Samoei Ruto, kwa sababu ya kuondoa Linda Mama, kina mama wa Mumias wanasema William Samoei Ruto one Term. Wangapi wanakubaliana na hiyo? William Samoei Ruto nini? One term.
Thank you. Sasa naomba tuwasikize, ni watatu peke yake. Dr. Fatamula, Festo. Festo ako wapi?
Ako hapa, tunamleta ako hapa.
Festo.
Fatamula.
Mike Harambee! Harambee! Mkombozi ni nani? Mkombozi ni nani? Na nyinyi